Eh. Niambie mume wangu.
Safi kwema.
Kwema.
Unaharisha kwani? Maana asubuhi mkono unaenda.
Ah, tumbo linanisumbua kweli leo.
Ah, pole. Sasa hapa kuna kadharura kamejitokeza. Nika
Dharura gani mama?
dharura kwamba Nanga kafiwa.
We.
Kafiwa na yule mama yake mdogo wa Kibaha.
Lini hiyo?
Ni sijui ni jana usiku alinipigia simu akawa hanipati, si zima. Kwa hiyo sasa naenda pale kijiweni ndo ananiambia, namkuta analia maskini, analalamika kweli kweli, anasema kwamba mama yake mdogo amekufa.
Jamani shemeji yangu.
Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuende tukachukue mara nani maiti ipo hapo Muhimbili.
Ah, kwa hiyo mnaenda Muhimbili sasa hivi.
Saa hizi nitaka nije kukupa taarifa tu. Nalala kidogo kama dakika 3 kwa sababu nimechoka. Akija atakuja kunichukua, tutaenda Muhimbili tuchukue maiti tuende Kibaha. Kwa Kibaha sasa najua tukifika leo itakuwa ni kikao. Kesho tutazika. Alafu baada ya siku 3 ndo tunamaliza matanga. Kwa hiyo naweza nikarudi hapa kama siku 5 baada.
Kwa hiyo baada ya leo mkitoka siku 5 ndo utarudi.
Si unajua kule Wakristo nao wana mirorongo, tungekuwa sisi tunalipua tu.
Basi sawa, mi hamna shida.
Haina shida mwanzo.
Mpe pole tu.
Ah, na sawa, haina shida. Nitamwambia shemeji yako kasikitika kweli. Ah, yule mama alikuwa na roho nzuri sana.
Ah, jamani. Ah.
Sema watu wanakufa wakiwa hao ni watu muhimu ndo wanafariki.
Kabisa, yani siku hizi dunia hii.
Ah, nenda usije ukajishushia.
Aya.
Ah.
Shemeji.
Vipi wenyewe?
Salama sijui wewe.
Ah, safi, naona unatoka Ikulu.
We acha tu.
Bwana mkubwa yupo?
Yupo.
Ah, nishtulie tutoke.
Pole sana ise.
Pole pole ni jamani, pole. Wote tushapoa jamani. Hivi ndio vitu vinavyokuwa. Mimi mwenyewe sikutegemea kabisa kama mtafiwa jamani. Ah, watu wanafiwa sehemu muhimu jamani, poleni. Poleni sana. Ila huko hata tunakwenda huko si hatuwezi kukaa sana. Tunaenda tu kwa sababu ni issue, tukifika wao washachimba misingi. Tukienda sisi tuna naniu, tunapachika matofali tata, tunapiga linta kozi za juu zile, tunaacha kila kitu kinaendelea.
Kwa siku 5 tu mtakuwa msharudi.
Ujenzi hauwezi ukachukua siku 5, siku 2. Sisi tuenda kujenga sisi. Sisi tuenda kujenga.
Ah.
Sio jua matajiri tena jamani. Sisi tunaenda kujenga tu hapo chapu basi. Hatuna mambo mengi.
Basi sawa.
Wewe nishtulie tu wewe jamaa, toke na vifaa hapo twende.
Ah. Mume wangu. Mume wangu.
Tena toke na vifaa sasa. Toka na begi.
Toka na vifaa.
Umeona anavyopenda kusumbuka huyu jamaa. Begi liko wapi sasa?
Ah, sasa kwani maiti watakuwa washaleta washaosha sio?
Maiti gani?
Kwa hiyo mnaenda kujenga.
Maiti gani? Wewe chukua vifaa.
Na kujenga lazima tutajengea na kaburi.
Wewe unaniumiza bwana, nini tena? Unaona kwa uangalia rafiki yangu unanikanyaga.
Kwa hiyo mnaenda kujenga, mnaenda kwenye msiba.
Msiba wa mamake mdogo huyu alikufa sasa.
Mama yake mdogo nani?
Basi sawa, haina shida. Shemeji, si ndo mnaenda kujenga?
Sio ndio kujenga. Wewe umesema tuenda kujenga Bagamoyo wewe.
Si tumekuambia ule msiba wa mama yako mdogo tukaufanyie Kibaha.
Msiba tuenda kujenga. Mimi mamangu mdogo kafariki mimi.
Asina yaani wewe
Mamangu mdogo gani?
Mimi sijaelewa.
hajakuelewa.
Kwa hiyo umenidanganya, si ndio?
Aha, sijakudanganya Nanga si tumekubaliana kwamba kuna msiba kwenu.
Nini?
Shemeji, shemeji, haina shida, haina shida.
Msiba upi?
Nendeni tu. Mi nipo. Nendeni. Haina shida.
Shemu, hem subiri kwanza. Tuelewaneni basi. Wewe kwani umesema mimi nikija hapa nisemeje? Tunaenda kujenga?
Hapana.
Kumbe
Mimi sina shida, nendeni tu, nendeni.
Haina shida. Nanga kachukua.
Siku 5 eh? Siku 5.
Ah, baby subiri kwanza.
Ah ah, si siku 5. Ulisema leo mkienda, leo kwanza mtaanza process za msiba. Baada ya siku
msiba sijafiwa, nyie msinichulie bwana, mimi sijafiwa. Hapa tulikubaliana tunakuja tunasema kujenga.
Sawa.
Msiba wa nani sasa?
kwa hiyo mlikubaliana.
Ah.
Ndio huyo alivyoniambia bwana, njoo hapa, mimi nitakwambia tunaenda kujenga.
Ah, basi sawa, mume wangu ngoja akakuletee begi.
Si ndio ulivyosema? Msiba wa nani?
Hamna, mimi nilikwambia useme msiba wa mamako mdogo.
Msiba wapi? Usinichulie bwana, mimi mama mdogo kafa wapi bwana?
Ngoja, nendeni, nendeni, nendeni.
Wewe kama uendi basi, mimi nimefiwa mimi.
Nenda.
Baby, tulikuwa tu tunakupima kwanza tuangalie.
Nenda. Wewe si umeniambia unaenda kwenye msiba, nenda. Mimi mtanikuta.
Atuondoke ndani.
Jamani, mara misiba, mara kujenga.